Niko na pain, niko na shida ya mgongo yenye inaenda mpaka kwa kichwa. Nimekuwa na pain sana.
Ukosefu wa kazi nchini uliomfanya kutoka na kwenda ughaibuni kutafuta kazi, lakini alipofika kule maji yakazidi unga. Ni kilio cha haki cha mwanadada Jacinta kule ughaibuni.
Nataka usaidizi yenu sana, niko na pain.
Na hii ni Story Mtaani, nami Julius Namale. Ni mwanadada kutoka nchini Kenya, Nyandarua. Alienda nchi ya ughaibuni kutafuta fedha, kutafuta mali, kutafuta shibe, lakini mambo yakamwendea kisege mnege. Hii hapa stori yake Jacinta, msichana aliyetoka nchini Kenya akiwa mrembo mzuri, lakini anapitia maisha magumu. Kisa na maana ni mgonjwa zaidi, hawezi hata kutembea. Pata stori yake.
Mi naitwa Jacinta Waithera, niko Saudi, nimekuwa mgonjwa kwa muda sasa, niko na pain. Nataka kusaidiwa, nimekuwa kwa ofisi saa hii hainisaidii. Nimekawia bila kusaidiwa, nimewekwa kwa isolation. Nataka usaidizi wenu. Niko na pain, niko na shida ya mgongo yenye inaenda mpaka kwa kichwa. Nimekuwa na pain sana. Dawa zenye nilikuwa natumia zimeisha. Naomba usaidizi wenu venye naweza rudi Kenya nikatibiwe. Niko Saudi, ofisi ya mahala, location Riyadh. Niko Riyadh. Namba yangu yenye mnaweza nifikia nayo ni 07 01 68 18 43.
Huko nilikuwa naonea kama atasaidika. Ni mtoto ako na watoto wawili. Sasa huko kazi ikakuwa gumu, akawa na shida ya mgongo, na vile tunaongea na yeye hakuna matibabu anapokea huko. Sasa ningeomba kama ningepata msamaria mwema anisaidie huyo mtoto arudi hapa, kwa sababu Kenya, madaktari wa Kenya ni wazuri, watamtibu.
Aha, ameniambia kwamba ni shida ya ticket ako nayo pia na kuongea kwa ofisi wampatie passport yake. Ni hivyo amekwambia pia?
Ameniambia sasa wale watu watanisaidia, najua watashughulikia huko.
Atashughulikia. Sawa sawa, asante. Wacha tuongee na Wakenya then tutakuwa tunajua lazima na atarudi kama ako safe, msio na wasiwasi. Jacinta atarudi na atakuwa sawa.
Sawa sawa, asante.
Nashukuru.
Okay.
Ni nani atasikia kilio chake Jacinta? Ni nani msamaria mwema? Anahitaji kurudi Kenya kwa matibabu. Ni kilio cha haki, nami Julius Namale.